Mara nyingi tuna ignore hisia because tunamwona tu huyu si ni binadamu mdogo, haelewi. Anaelewa kabisa. Ndio muhimu zaidi, mbali na mazungumzo tu kuongea, unataka tuwafundishe watoto hisia, feelings.
Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo afya na ustawi. Mpenzi mtazamaji, katika awamu hii tukiwa naye Sister Farida ambaye tunaye katika studio zetu za Mahditv, anatueleza zaidi kuhusiana na child development. Sasa hivi tunaangalia ule ukuaji wa mtoto, athari zake ama nini ambacho unafaa kufanya ili kumkuza mtoto wako vyema. Namna tukielekea kwake tuweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Karibu sana Sister Farida.
Asante.
Naam, tukielekea katika mada yetu ya leo tunaangalia child development. What is child development?
Malezi ya mtoto katika ujauzito, ikiwezekana bora zaidi, the best. Akizaliwa hadi miaka 24.
Ni kitu gani ambacho kinapaswa kufanywa katika ukuaji wa huyu mtoto ili akue vizuri?
Kuzingatia wazazi wako na natural instinct ama kuna ile unasema kipawa kusema nitamwangalia nimpe chakula, siwezi kumwacha akae na njaa. Ukiona mtu ana njaa, mtoto ana njaa, unasema acha nimnunulie kamkate, mtu wa jirani hajali, utampelekea chakula. Tunafikiria chakula na chakula ndio foundation ya kumjenga yule mtoto. Mbali na chakula kuna mahitaji ya kisaikolojia. So kama kuko na safety ama tunaita amani, mtoto kukua kwake then inakuwa bora zaidi. Kama hamna amani then kumaanisha akiwa mtu mzima matatizo kama an adult inatokana na utoto mara nyingi, 90% tuseme.
Na tukiangalia vile umeongelea masuala ya kisaikolojia, trauma ya mtoto mdogo inaanza vipi? Haswa tuseme pale wazazi labda wanapokinzana, wanapokosana, huwa inamuaffect vipi yule mtoto kiakili?
Watoto lazima wanapata athari ya malezi nyumbani kwa sababu dunia hivi nayo tukizungumza utasema mimi natokea ulimwengu ama natokea Kenya ama natokea Earth ndio ulimwengu wako. Kenya kama sasa hivi tuko Nairobi, Nairobi ndio mali dunia yako iko. Nyumbani kwako hiyo ndio dunia yako. But dunia yako ina involve vitu vingi, utapata habari ya kutokea Lebanon, utapata habari za kila sehemu duniani. Kwa mtoto dunia yake ni familia, ni huyo mzazi ama ni hao wazazi. Dunia yake nyingine itakuwa shule au madrasa.
Naam.
So asili ya dunia yake ni hizi environment anakokuwa, anakolelewa. Kukiwa kuko na any form of violence, any form of pain, machungu, kitu ambacho itamzuia katika malezi itamuaffect. Yaani kumaanisha ikiwa familia haina chakula, hawezi kuafford kwa sababu hali ya kimaisha ni watu maskini, ni fukara. Mtoto ana intelligence, ana akili kuelewa, hata akiwa mdogo kiasi gani, ana akili ya kuelewa hatuna ya kutosha. So akiwa analia maitisha chakula, ni ile imemfikia mpaka ndio maana analia, lakini si atakuwa anaitisha kila wakati, si atakuwa kila dakika anataka dukani, yaani atakuwa sio vile mlizi, but kuna venye anaelewa, lakini hadi kiasi fulani. So anakubali. Vitu vingine ni kama ni anakuwa flexible. But kuna vitu ambavyo hata ufanye nini, ukimvunja, umemvunja maisha yake yote. Abuses nyumbani, mzazi na mzazi kugombana, kupigana, hata asipopigwa yeye, ile tu kuangalia, ana absorb your energy, anaichukulia kama yeye ndio chanzo cha makosa wazazi kupigana. Akili yake na dunia yake haimueleweshi, ni watu wazima wana akili zao wanapigana. Yeye anajiambia labda sijakuwa mtoto mzuri, labda mimi sijasikia, labda kwa sababu yangu ndo nagombana. So anaishi akiwa mtu mzima, akiwa akijilaumu, anaishi na guilt. Vitu vingi ambazo anazibeba na sio makosa yake. Because hajamachua, akili yake haijakomaa. So kama kuko na kupigwa nyumbani itamuaffect.
Naam.
Kama kuna kutukanwa nyumbani itamuaffect. Kama kuna kudharauliwa, kuachiliwa, kusahaulika, hata mzazi ajue amekula, hajakula, ameenda shule, hajaenda shule, neglect, atapata athari. Kama kuna ule ametupwa, si analelewa na kuna athari. Kama kuna sexual abuse, kuna athari. Kila aina ya kutomwangalia na kumjali mtoto lazima ina athari yake.
Naam, na tukiangazia swala zima Unakuta labda watoto ni wadogo. What is the relationship, yani ule uhusiano wa mama na mtoto, hasa upande wa kuongea? Utakuta ile kuna development, kuna mtoto mwenye anakuwa uongeaji wake labda kuna sisi ambao hatutaelewa. Ile uhusiano baina wao ni wa aina gani?
Hiyo inakuwa naweza ita upande wa miujiza, lakini katika kisaikolojia tusemi, hatutumii maneno za miujiza. Ni mimi tu hapa nimekaa kwenye hii kiti. But asili ya, unajua yule caregiver, yule mzazi, kwanza nifafanue kuhusu caregiver. Mtoto akizaliwa, kiasili ya kiideal is that alelewe na yule mama aliyemzaa. But unaelewa dynamics ya familia, society na maisha. Mara nyingi utakuta analelewa na bibi, analelewa na mtu wa kusaidia kazi, caregiver. Mtu yoyote ambaye atakuwa na responsibility ya kulea tutamuita caregiver. So akiwa mzazi tumuite mzazi, lakini akiwa yoyote yule ambaye sio mzazi, yani mama ama baba, tumuite caregiver because amechukua time ya kumwangalia, kumlea, na tunatumai anamwangalia kwa vizuri. Caregiver kwa sababu anashinda naye 24/7, like kumaanisha kila wakati, anaona kila kitu kikienda kikibadilika kila siku. So kila development kikitokea anaweza akaiona, akaipick. Ndio maana anaweza akamwelewa zaidi kushinda ambaye amemwona mara moja kwa wiki, mara moja kwa mwezi. Ni kama vile una study, unasoma kitu na unataka kufanya experiment. Kila siku ukiwa unaiangalia, unaihudumia, unaiangalia, unaijali, uta notice kama kuna tofauti kwa sababu ume dedicate time yako pale. The same na hiyo. So hata mtu akianza kuongea, because anayemfundisha kuongea ni yule caregiver. So akimwambia njoo kula, mtoto huwa anatumia ni zile anazosikia kila siku, kula. So ana build vocabulary kulingana na anavyopokea. So anaanza kucopy. Kama huyo hamwelewi, atajua kuna kitu ameona, kuna mahali amesikia, labda ni hina, akaguess na labda akawa ako correct. So mara nyingi ni adults wanafundisha watoto that vocabulary, hiyo mazungumzo ma kuongea. Ndio muhimu zaidi, mbali na mazungumzo tu kuongea, unataka tuwafundishe watoto hisia, feelings. Mara nyingi tuna ignore hisia because tunamwona tu huyu si ni binadamu mdogo, haelewi. Anaelewa kabisa.
Na tukiangalia swala zima vile umeongelea kuhusiana na hisia, nadhani tukipitia katika mitandao ya kijamii hasa labda YouTube, kuna vile wanakuambia utaweza kufahamu mtoto anapokuwa na njaa ama mtoto akilia nini kinamsibu, ama labda kama mtoto ameweza kujisaidia. Ni vipi mtu anaweza kufahamu hiyo?
Again, unajua, again masuala ya dini mi sio expert, lakini ningependa tu kugusia nyuki akitafuta maua kwa sababu ya kutengeza asali, atoke kilomita 5 zaidi, kilomita 1 hadi kilomita 5, anachukua up to kilomita 5 akitafuta maua, nectar, kusudi abebe kwa miguu zake hivyo apeleke aende atengeze asali. Ni nini limfanya atoke mahali ametoka? Maanake mazingira karibu haipo maua, aende afuate hiyo kilomita 2, 3, 5 mpaka apate maua mahali fulani. Si inakuwa ni inspiration kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Pia binadamu tuko na hizi inspirations. Again, psychology itakwambia, but kwa sababu ya kuelewa that hiyo mahitaji inakuja almost like an inspiration, kama vile uweze kumhudumia. Ndio maana watoto wakizaliwa wanakuwaga ni, hatuwezi sema handicapped, tunasema dependent, wana tegemeo yao yote ni yule binadamu. So na wewe naye Mwenyezi Mungu anakupa kipawa ya kuweza kuelewa kiasi fulani. So mtoto akilia, tatizo lake mara nyingi utakuta ni kweli ni njaa.
Tumbo.
Kama sio njaa, anaumwa. Kama haumwi, ni amejikojolea ama amejipupulia. Na kama sio hiyo utakuwa then hata baridi, like kitu ambayo tu haihusiani na ugonjwa, haihusiani na chakula, haihusiani na kuwa amejichafua, inakuwa tu anasikia baridi. So ukimfunika kama tu kabebe, mara nyingine mtoto akilia pia ni ile anatamani kubebwa, asikie binadamu yuko karibu naye. Yaani mtoto akizaliwa, kipindi cha kuzaliwa hadi mwaka 1, unajua dini ikisema mnyonyeshe mtoto hadi miaka 2, kuna hikma chini ya kusema, mbali na kusema kujenga mwili, rutuba na kwa sababu ndio chakula yake, but kuna another wisdom ambao hatuipelelezi zaidi. Huwa mara nyingi ni kuangalia hiyo attention. Unajua mama akikaa anamnyonyesha, whether ni chupa ama ni ziwa, kifua, Kuangaliana, kumsemesha, ile tu akiona namwangalia mkono wake amguse uso, anajua huu ni mtu wangu, kuna mimi napendwa, anapata attention. Hiyo ni time amechukua kubond. That bonding tunaita attachment.
Na ndio maana wanaarifu sana, hata Qur'an inasema kumnyonyesha mtoto kwa miaka 2. Huwa ni kwa sababu nadhani huwa pia ni ku create ile bond baina ya yule mama na mtoto.
Sasa hiyo bond itamuaffect akiwa mtu mzima pia. Kama haipo, chances akiwa mtu mzima atakuwa anahangaika sana na relationships. Atakuwa na shida za trust. Kuamini mtu itakuwa, unaona mtu mwanamume na mwanamke wanapendana, lakini kuna vile wewe usiingilie mambo zangu, ama akimkumbatia maneno okay, sasa imetosha. Hutaki closeness because labda kwa hivyo kadogo alikuwa akinyonyeshwa anawekwa kando, akipewa maziwa habebi bebwi, haangaliwi. Unajua mtoto ni wa kushikwa na kusumbuliwa, like hiyo kipindi ya ku breastfeed miaka 2 ama inavyosema up to miaka 2. Wengine wanasema miezi 9 ujauzito, alafu toa miezi 9 kwa miaka 2, then mwaka moja na miezi kama 3. Whether ni mwaka moja mwezi 3, whether ni miaka 2 zote sawa tu, but bora mwaka moja ya mtoto akiangaliwa kipindi ya kulelewa, kubebwa, kujuliwa hali, like emotional attachment ikiform, huu mtoto hata akikuja katika maisha yake kuwa mtu mzima hatakuwa na issue za trust. Trust nicho ni imani, amani, Kumwamini mtu.
Kumwamini mtu.
Kuwa na tatizo ya wasiwasi na kutomwamini mtu, hapa ndio chanzo. Asilimia nyingi chanzo ni hapo. Can you imagine an adult saizi akiwa anakwambia si trust watu, mi I don't trust easily. Huwezi muuliza kwa nini trust watu. Ah, fulani alikuibia siku zima alikudanganya. Sio yule, chances are ilikuwa akiwa utotoni na mwenyewe hana akili akumbuke mpaka labda mzazi amwambie ni pale ndo ilianzia.
Kwa hivyo ina madhara zaidi. Kumaanisha mtoto na mzazi ama I mean, mtoto na mama yake ama hata kama ni baba nyumbani, ile bond ambayo itakuwa inamuaffect zaidi katika ukubwa wake.
Correct. Whether ni mama, whether ni baba. Unajua tukiongea mama, because mama tayari atachukua the time, likizo na maternity leave na ina recognize mwanamke. Lakini yule baba ana jukumu lake, ana place yake. Kuna venye huo pia mara nyingi utasikia wanakwambia watoto wanatulia kwa sauti ya baba. Akimweka kwenye kifua, unajua mama atasema kifua because mwili wake, umbile lake na joto na kuna mbeba mtoto anatulia. Baba inakuwa ni ile sauti na ile unaita nini, aura, like ile
Yani ukaribu.
Yani to, by virtue of kuwa mwanamume akona place yake na ina build that safety na that security kwa mtoto. Amwambie tu sijui uko sawa, usilie, mama nakuletea maziwa ama nakutengezea. Zingine mzazi anaweza kulea kama baba peke yake. Tatizo inakuwa mwanaume kulea, multitasking ni ngumu peke yake, yani kufanya mbili tatu. Ndio maana si ati hawezi, anaweza, lakini ata struggle zaidi. So it's okay, anaweza, tusemi hawezi. Only that anafanya kazi mara mbili ya mwanamke angefanya mara moja.
Na tukiangalia labda mazingira ya kumkuza yule mtoto inafaa kuwa vipi? Kwa sababu ukiangalia nini pale nyumbani, yes, tumeongelea wazazi kuninio, wazazi labda kugombana nini na nini.
Mazingira.
Mazingira yapi ambayo yule mtoto ata feel safe kukuwa nayo pale nyumbani?
Kuna wanasaikolojia ambao wanasema mtoto hujengwa na kizazi, asili ya nature alivyozaliwa, so wazazi wake, babu, nyumbani kwao ndio inamjenga. Kuna wanasaikolojia ambao wanasema environment ndio inamjenga. So haijalishi amelelewa vipi, amezaliwa vipi, lakini kama environment kiko safe atakuwa na issues ambazo ni za kumanage. Kama environment iko na hatari, kuna mambo na drugs, kuna vitu za kudhuru, atakuwa na matatizo. Kuna wanasaikolojia wanasema both zinachangia, kizazi, genetics na pia environment, which ina make sense, both ina make sense mimi ukiniuliza. Because kizazi inachangia, mnamlea vipi, mnaangalia, like kuna regulation, kuna sheria za nyumba, vitu kama za kufuatia nyumbani. The environment pia kama iko na vitu ambazo zina offer security na protect mtoto, then atakuwa vizuri. Ni kama vile mtoto nyumbani kuko kwema, salama, wanamtreat vizuri, kuna heshima na wao. Akienda shule environment Kuna mtoto kule ni bully ambaye anamsumbua, so atakuwa anampiga, anamsukuma, anachukua vitu vyake, anamliza kila siku, hataki shule, hataki kwenda, hataki. So environment ndio inachangia, si ati yeye nyumbani kuna ni environment. Although ule mtoto unajua ana matatizo yake, so anahitaji kusaidika ndo aache kuwa bully. But yule akienda shule anaona environment ndio kuna stress, so hataki. So environment inachangia. Ideally ni kujenga, kuna masheria. Sheria asili yake ni kufanya kuwe na amani, kulinda watoto kiafya, kiakili na kimwili. Kama hakuna sheria, then mtoto, watu wanaweza waka abuse watoto, kazi ama ni just vitu ambazo hazifai.
Naam, shukran sana Sister Farida kwa kuweza kutuelezea machache kuhusiana na swala hilo, na mimi tukirudi awamu ya pili tutaweza kuendelea zaidi na kufahamu mengi na mengi kuhusiana na ukuaji wa mtoto. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Sister Farida umeweza kufahamu mawili matatu kuhusiana na yale ambayo ameweza kutuelezea kuhusiana na ukuaji wa mtoto, na anakuambia ni muhimu sana bondi ya wazazi kuwa na mtoto, kwa sababu mwisho wa siku itajenga pia ule uaminifu. Ndio maana wengi tunajiuliza kwa nini wewe unakuwa haumwamini mwenzi wako. Basi bondi yako inafaa kuwa ianzie kule kwa mama yako ama baba yako. Mpenzi mtazamaji, acha chukua mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Afya na Ustawi. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza tumezungumzia masuala mengi. Sister Farida ameweza kuelezea pia ukuaji wa mtoto na bond ambao wewe kama mzazi nyumbani ama wewe kama baba nyumbani ni muhimu sana kuwa na mtoto wako ili uhakikishe ya kwamba anapokuwa makuzi yake itakuwa ni makuzi ya kumfanya pia kuwa na imani na watu ama kuwaamini watu. Maana watoto wengine wanakuwa katika jamii hawana ile kutomwamini mtu, ama mahusiano ya siku hizi mengi kama mnavyofahamu ama unavyofahamu mpenzi mtazamaji, yana tend kuharibika hapa na pale, watu wanakuwa na ugomvi kwa sababu ya nini? Ya kule kutoaminiana. Hivyo basi, Sister Farida amesema ya kwamba ile bond ya mtoto na mzazi ni muhimu sana. Tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi kuhusiana na ukuaji wa mtoto. Naam, karibu tena Sister Farida. Naam. Tukiangazia swala zima la haswa katika malezi ya watoto. Watoto ukiangalia wanakuwa kila kukicha, na ni jinsi gani ambavyo mzazi anaweza kuwa na ule uwezo wa kuongea na mtoto wake vizuri bila kutoa ukali. Maana utakuta labda kuna mzazi ambaye ako harsh, kuna mzazi ambaye pia hajui kujiexpress, na kuna wazazi wachanga ambao sasa hivi wanazidi kukua. Ni vipi yule mtoto ama ni vipi yule mzazi ataweza kuongea na yule mtoto kwa njia ambayo itampea uhuru yule mtoto wa kuweza yeye mwenyewe pia kujielezea kwake? Naam.
Swala nzuri hilo. Mzazi akijielewa ye mwenyewe, ajue temperament yake, ajielewe mimi hasira hutokea wakati gani, kwa nini huwa na hasira hata in the first place. Akijielewa jinsi ya kuzungumza na watu mwenyewe, anavyo relationship yake na wenzake, kumaanisha yeye na mtoto wake atakuwa anajielewa pia vizuri ama zaidi. Kama hajielewi na hajijui na hajiulizi na hahisi chochote, chances are yote anayo hisia zake zote za ulimwengu atakuwa wa rahisi kumtolea ni yule mtoto. Because mtoto ni mchanga, ni mdogo, ni weak na hawezi kujikinga, na mimi ni mtu mzima, wewe ni mdogo, nitakwambia nachokutaka kukuambia. So mzazi kwanza ajifahamu, ajielewe yeye yuko wapi kimaisha. Kama ana hasira, ametoa hasira wapi? Mtoto anahusiana nini na hasira? Mtoto akikukasirisha, amekukasirisha kitendo, yaani kumaanisha ni behavior ndo unadeal nayo, sio yule mtoto. Mzazi akiweza kuseparate hizi vitu viwili, ataweza ku deal na mtoto kulingana na kile ambacho mtoto amekitenda ama kenye amefanya. Si mara nyingi inakuwa ni tabia ndio mzazi anakuwa na tatizo nayo. But mtoto akiwa na behave ambayo utasema vibaya, then vibaya kivipi? Alikosa mwongozo.
Kama mzazi mko na sheria nyumbani, mnasema kwetu ukikuja vua viatu ingia nyumbani. Mfano kama unatoka kuvua viatu. Kama unataka akiingia kutoa salamu, unaona hizo ni sheria. Sheria ambazo unazifikiria lakini zitamke, ziseme, mtoto aelewe. Akielewa atatii sheria. Watoto kwa kutii sheria wazuri.
Maana wanasema watoto haswa wanapokuwa wadogo ni wepesi sana wa kugrasp mambo mengi sana.
That's right. So because anaweza kugrasp na akaelewa, atatii sheria.
Naam.
Because ni mtoto, because miaka yake, because na wewe anakuchukulia kama si kukufuru, lakini kama miungu. Wazazi ni miungu, Mungu wadogo miungu. Yaani dunia yao nyumbani mwenye ni role model ni mzazi. Kama akikuwa mkubwa kidogo aanze kwenda shule, shule mwalimu ndo anakuwa ndio the role model. Akikuja atakuwa anashinda anaongea tu mwalimu, kwa sababu huyo ndo role model, anataka akue kama yule ama anapenda tabia yule. So kama kuna sheria atatii. Hatujaongelea masuala ya adolescent, bado ni watoto, lakini nao hatujaongelea kuhusu wao. So tunaongelea wadogo. Kama kuna sheria nyumbani atafuata. Sheria kama mzazi hafuati, anasema hii nyumba lazima uingie, kuna mtu kutoka nje usiku, mzazi mwenyewe anaingia usiku, mtoto anashindwa, hajiulizi, lakini pia kuna venye itamkujia tu kuona, oh, unasema tusiingie usiku na mwenyewe unakuja kila siku usiku. Sasa sheria zako ni za nini? So hata atakuwa rebellious.
Ni kama vile ukute mzazi anamwambia mtoto afanye ibada na yeye mwenyewe pia hafanyi ibada. Na anakuambia mtoto anasoma kwa kuiga, si kwa vitabu. Kwa vitendo utakavyofanya ukimfundisha, kama kuona unaosha mkono atajua mimi nafaa kuosha mkono hivi. Yaani ni vitu vile ambavyo vinashirikiana. Na ni wazazi wengi nadhani siku hizi wanafeli kuangalia kwamba mtoto anamfunza tu mtoto na kiboko. Kuna mtoto mwingine ndio watoto nadhani ni tofauti. Nadhani pia kisaikolojia pia watoto ni tofauti. Ukiangalia kuna mtoto yeye anaweza shika utakapomkalisha chini na kumwelezea. Tatizo wazazi wengi siku hizi nadhani wanatumia ukali kwa sana. Mimi nitakuchapa, mimi nitakufanya hivi, yani kule kumtishia tishia. Ni vipi mzazi anaweza weka mikakati ya kuweza kwamba kuhakikisha kwamba huyu mtoto mimi si instill fear ndani yake?
Unajua watoto ni kama hii cushion. Wako hivi malleable. Nasemaje, unaweza ukawa shape ukawatengeza vile unataka. Kuna baadhi ya watu husema mtoto ukimchukua umpeleke kwa mtu ambaye atafuata sheria yake, ratiba fulani ya mtoto, unataka awe kitu gani? We sema kama mzazi, unataka akuwe daktari, nitamlea kiasi ya kumfanya apende kuwa daktari na atakuwa daktari. Because nitaweka ratiba, mikakati, kila kitu iwe, yani the environment ikuwe sahihi, awe unachotaka. Wazazi wanajitahidi kusema kweli, yani siwezi kulaumu mzazi 100%. Mzazi kule alikotokea hakupewa kitabu akaambiwa hii ni manual kuanzia leo, since uko na mtoto mmoja, wawili, watano, ukiwalea sheria ni A, B, C, fuata hii, watoto wako watanyooka, watakuwa straight. Hatui na mtu ambaye anatuongoza. Tunaenda tukiwa wazazi kulingana tulichoona kama kwa wazazi wetu, kwa sababu that's when ndo tulisomea mambo ya uzazi. Ama tuliona marafiki zetu tukajiambia ndio sawa, ama ulipitia matatizo nyumbani, shida nyingi, ukasema mimi sitarudia yale, nitakuwa tofauti. It's a choice una make. Right or wrong, hayo hatujui. Ndio maana nasema wazazi wanajitahidi kwa uwezo wanavyoweza. Tatizo wazazi wengine hawajishughulishi zaidi because amesha give up. Mtoto ana miaka 5 na amesha give up. Na bado kuna more years za baadaye ambayo mtoto atakuwa sasa ndo unahitaji sasa ndo ukuwe makini zaidi. But ukianza ku give up kama bado ni mchanga, then kuna maswali ya kujiuliza, ni nini imekufanya uka give up? Kwa nini umechoka haraka? Ama ni nini mtoto anakupeleka mbio mpaka unashindwa kumcontrol? Hii ndio age nakwambia malleable, unaweza uka control. Sheria zikiwa nyumbani, mzazi akuwe ni practical example, ndio mfano bora ama mfano mwema, mtoto ataiga. Kazi yao ni kuiga tu, na kuiga atataka akuige na akushinde kwa kuwa kitu unachokitenda. So ukifanya ni tabia, inakuwa ni mazoea. The moment anashikana na marafiki kubadilika, then utamaanisha utaanza kuelewa, sasa ameanza kuwa tofauti, imetokea wapi? Lakini mazungumzo ya mzazi na mtoto ni ya urafiki, sio ya vita. Ingawa sheria lazima iwe ni rules, yani kumaanisha sasa wewe tulimekubaliana hutakuwa unampiga mdogo wako, na naona umeanza kumpiga, si tulisema hakuna kupigana.
Kwa nini unampiga? Unamuuliza, unataka umsikie anakuambia nini? Maanake wana akili yao ambazo zinafanya kazi na anaweza ka reason kulingana na miaka yake, kulingana na anavyoelewa kesi ama tatizo yake.
Kweli.
Mzazi akielewa anatokea wapi anaweza msaidia. Huenda ikawa anapiga mdogo wake kwa sababu labda shule anapigwa. So mzazi anavyodeal na mtoto inategemea na vile atamsemesha, but haimaanishi ako hakuna rules, ako free. Umepiga mdogo, mimi nimekataza wewe, mimi mara ngapi nakukataza? Mara 100 so mtoto anajua utanikataza, lakini bado nitampiga, utanifanya nini? Hakuna rules, hakuna sheria.
Watoto wengine wanakuwa na ile sugu, hata ukiwapiga anajua tu mi napigwa ikiisha.
Because amepigwa kila siku ana develop, lakini haimaanishi akasikia uchungu, kanaumwa. Haimaanishi akiwa mtu mzima atakulaumu because atabebana na uchungu mpaka as an adult. Like, si tumempiga na ikakwisha. Wengine husema
Na yeye pia akikua wengine akikua wanaenda tu wanafanya the same same thing alifanyiwa.
Ehe, ehe. Una repeat that cycle, eh?
Naam, shukran sana. Na tukiangalia upande wa bullying hasa kwa watoto wadogo, ni kitu ambacho kinatokea ni shuleni ama ni madrasa ama ni nyumbani pia. Utakuta labda kuna watoto ambao wao sio watu wa kuongea ama kuna mtoto ambaye yeye ikifika kule shule atafanya bullying, atambully mwenzake, lakini ikifika nyumbani ni mtoto mwingine mnyonge sana. Huwa inatokea na nini?
Swali ni kwa nini mtoto anakuwa bully? Why should a kid bully mwingine? Nini imemtuma mpaka akuwe bully? The ideal, unajua tunaangalia vile inatakiwa iwe, alafu vitu ambazo zinakuja up kulingana na society ama familia. Kwa nini huyu akuwe bully, mwenzake wote wasikuwe bully? Why would a child just suddenly anze kusumbua mwenzake? Huyu mtoto ana struggle na vitu, not just kitu, labda vitu. So there's a very high possibility tatizo liko nyumbani, hajui kujiexpress, so akikuja shule because hakuna mtu ama anaoneshana mkali, mtundu, ubabe.
Ubabe.
Because sasa nao huku ndo atasikika ambapo nyumbani hasikiki ama nini. But mara nyingi utapata pia self esteem iko chini sana, hajiamini, sense of worth haipo, amelelewa ni ile nyumbani mzazi hakuulizi na wewe unaendeleaje kikweli shule. Okay, umeniambia leo shule mliambiwa mpige magoti kule nje mkumaliza kazi, lakini wewe umeonaje vile mwalimu amekwambia upige magoti? Ah, mimi nimeumwa magoti huko, unasikia naumwa mpaka sasa hivi. Ah, njoo nikupake mafuta, lakini siku nyingine tutamaliza kazi ya mwalimu.
Kweli.
Ah, like, unamuona kama nakuelewa umepitia ka punishment, umeadhibiwa na nakuhurumia na pia nakufunza siku nyingine basi maliza kazi ya mwalimu ndo usipatikane. Sijakwambia makosa ni yako, hukumaliza nini, haya magoti yako peleka kule bafu kaioshe.
Umeua ndege wawili na jiwe moja. No.
So mzazi akisupport mtoto ata feel supported, ataacha kukuonyesha na aggression, hasira because ana feel misunderstood. Ana feel na, the child's mind anajiambia hakuna mwenye ananipenda, si hapendwi, akili yake imemwambia mi sipendwi, mzazi hanipendi.
Naam. Na tukiangalia upande wa ubaguzi wa watoto, kwa nini ubaguzi unatokea pale nyumbani haswa kwa watoto? Utakuta kuna huyu mtoto sana amepewa kipaumbele zaidi kushinda huyu mtoto mwingine, na effect yake huwa ni gani?
Mzazi akipata mtoto wa kwanza, kumbuka alikuwa na miaka tuseme 25 ama 30. Akipata mtoto mwingine miaka yake pia imeongezeka. Akipata mwingine miaka yake pia, so anakomaa akili na vile watoto wako na dynamics zao. Firstborn ndo anakuaga the model child. Mzazi ataenda asome vitabu, ata Google information, atauliza hata hii show kama mtu ni pregnancy ya kwanza ama anataka kuona watoto, hii show ndo ataisikiza rewind, asikize, eh, amesema vipi hapa nitasa ndo naeka mpaka ataandika, atafundisha na wenzake, atasahau because anaona hapa ndo najifunza.
Points.
Akishapata wa pili, mi si niko na experience, mi najua, ashasahau, lakini anajiambia si huyu amekuwa. So huu wa pili anatakiwa aige wa kwanza. So kuna expectations zingine ambazo ni ridiculous. Na wa pili naye ujue amezaliwa, yeye akiona huyu si ni mkubwa, so anapewa responsibility zaidi ama anasikizwa, anaona mi sisikizwi, so anashinda akiwa in competition na mkubwa. So atataka ashindane, kila kitu afanye zaidi kumshinda, bora ndo apate sifa, ndo asikike. Asiposikika atakuwa anapiga ama Kama kuna mdogo hasa ndo atakuwa mkimya zaidi because either afuate kama wale wawili ama utapata anakuwa mgonjwa mgonjwa because hajui kujitetea, anatafuta njia ya kupata attention, inakuja in the form of ugonjwa. But hiyo family dynamics, mzazi lazima akuwe na akili kuelewa watoto wangu ni age gani, huu ni mkubwa. That's why kukuwa unawafundisha kuexpress themselves vile wanafeel, uwasikize na uwaeleweshe. Watoto wanakuwa wakijua naweza kujitetea, na si najitetea kwa sababu lazima nijitetee, but nataka mtu anielewe. Mtoto akifeel ameeleweka, then hakui na kinyongo, wivu, hasira. Hizi negative energy zinapunguka because mzazi amechukua time kumwelewesha. Anaelewesha tu, nyinyi ni mandugu, huyu nimempa hii achezee, wewe ni hii ya kuchezea. Kama ni kitu moja anatakiwa share, tunaenda wewe dakika 5 na wewe dakika 5. Like unawafundisha conflict management, unawafundisha nile resolution ya hizi nini vita ndogo ndogo, unawafundisha kupendana, unawafundisha empathy. Kuna skills zingine ambazo lazima mzazi airudie, not kuexpect mtoto atakielewa kulingana na miaka yake, because anaweza kuwa ni mdogo sana bado hana akili ya kureason, Lakini anaweza kaiga.
Hana ufahamu zaidi.
So akiiga, usiwezi mwambia wewe ungesikiaje ingekuwa mdogo wako amechukua, ama unaambia mdogo wewe ungesikiaje? Hako kwa akili ya kusema ningekuwa kwa nafasi yake ningesikia vipi. Haelewi empathy because ni wadogo, but unamwambia umecheza pamoja, very good, ni watoto wazuri. Mkicheza pamoja, angalia Mwenyezi Mungu anafurahi, malaika. Like unatumia kuoneshana vile una validate, unawapa pongezi kwa kufanya kitu pamoja. So unaongeza undugu, mapenzi.
Maana ukiangalia katika jamii ni wengi ambao maskini wanapitia ile childhood trauma ambayo pia nataka tuigusie. Tujue childhood trauma huwa inakuwa aina gani? Is it only revolving upande wa wazazi peke yake ama pia wale walimu shuleni wanaweza changia zaidi yule mtoto kuwa na trauma?
Trauma inaweza kutokea sehemu yoyote. Si unajua environment ya mtoto tumesema ni nyumbani ama shule ama madrasa. Inaweza kutokea kwa environment yoyote. So nyumbani hata ukilinda, that's why mzazi lazima ukuwe chonjo. As much as una trust watoto wameenda shule na madrasa, ukiwahoji kuwaulizia swali, unataka ukuwe unasikia ni nini mtu anarudia rudia kila siku. Au kila siku mwalimu anatununulia, kila siku tunaenda na mwalimu, mwalimu ametupeleka kwake, amka useme kwake kuna nini, kwa nini anakaa, kwa nini akuchukua. Like unakuwa chonjo, unakuwa alert, si uwe muoga na si uwe skeptical na si ukuwe na anxiety.
Ndio maana wazazi wengine ikifika mtoto nyumbani anamuuliza shule umefanya nini, kumetokea nini, yani anakuwa na ile follow up.
Unataka umwelewe, anataka pia kusikia amesikizwa. Unajua mara nyingi pia ni kusikizwa tu. Ndio hata usimsaidie lakini umemsikiza. So ana feel important, ana feel ana umuhimu fulani, unajenga self esteem. Ndio kusikiza tu. Zingine unaweza kuwa unapika, unabadilisha mtoto mwingine ama unafanya rudie tu ile sentence ametoka kusema na umempa like umemwangalia, ana feel kumbe bado unanisikiza. So ufanye shughuli, urudie line ya mwisho, bado unanisikiza, na ataendelea tu. So atazoea kumbe wewe unanisikiza, unajenga ile. But trauma can happen mahali yoyote, nyumbani, shule, madrasa. Trauma inaweza ikakuwa physical, kupiga, kama ile kupiga walimu wanapiga na viboko na kikoto, like wanapiga mpaka wanavuka mipaka bwana.
Kweli.
Wanapiga mpaka mtoto anatokwa na ngozi. I mean, hata ukisema unapiga mtoto matakoni, like unamuumiza at the end of the day, mpaka inaacha alama, inafura, unamuumiza. Kuna other forms of punishment. Ongelesha shule, ongelesha madrasa, ongelesha, unaweza mnyang'anya kitu akichezea, ama mwambie wewe leo kwa kucheza hutacheza, utacheza sehemu fulani. Maanake kucheza hutakiwi kunyang'anya mtoto kucheza. Time ya kucheza hutakiwi kuipunguza, because mtoto kucheza ni kama vile wewe umekuja kazi. Kucheza ni kama kupumua oxygen. Hata mashule ambazo hazina playing field usiwahi kupeleka mtoto kule. Kama kuna mtu unajua nenda shule ambayo haina playing field, mtoe, mtoe, hata wacha akae nyumbani, mtoe shule.
Nakwambia all work without play.
Makosa sana. Play for a child is where they learn skills. Hizo skills hata ipata darasani, mwalimu ataongea pale, haimjengi. But akicheza na mwenzake amgonge, ashtakiwe, kanakuwa na kauoga na hofu, anajua oh, kumbe sitakiwi kupiga, umemjenga skill, respect. So traumas can happen anywhere. It can be physical, sexual, it can be psychological, it can also be neglect. Kuna trauma ingine watu waongelee, lakini neglect is a very big form of trauma in children, where ama abandonment, kuwaacha tu.
Wewe umetoka na ametoka ameenda shule, akirudi nyumbani hakuna mtu. So hakuna kumwangalia amekula nini, hajakula nini. Wewe ukirudi jioni hujui alikula hajakula, si amelala, au unaendelea siku.
Naam. Shukran sana Sister Farida kwa kuweza kuwa nasi. Naona muda umetupa kisogo, maana masaa nayo siku hizi yanatembea mbio mbio. Asante sana kwa kuweza kutuelezea zaidi ama mengi zaidi kuhusiana na ukuaji wa watoto, kwani watoto pia ni vijana wa kesho na ni viongozi pia wa kesho. Shukran sana Sister Farida. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Sister Farida umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Hakika ni furaha kuwa naye na kuweza kufahamu kwamba kunaye mtu ambaye anajali sana kuhusiana na watoto, haswa kuhusiana na mental issues za watoto. Ukuaji wa mtoto ni muhimu sana, kwani ni phase ambayo ni lazima apitie. Muache mwanao acheze, muache mwanao angalau ajue kujielezea kwako. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.